Hii ni historia fupi ya marehemu MC Pilipili ambaye amefariki siku ya Jumapili tarehe 16 mwezi wa 11 2025. Majina yake kamili ni Emmanuel Mathias almaarufu MC Pilipili. Amezaliwa mtaa wa Airport Dodoma mjini mnamo tarehe 1 mwezi wa 10 mwaka 1985 akiwa mtoto wa pili wa Bwana Mathias Matebe na Bi Mariam Matebe. Katika suala zima la elimu, alianza elimu yake ya msingi katika shule ya msingi Kiwanja cha Ndege ambapo alisoma mpaka darasa la 4 na kuhamia katika shule ya msingi Mbagala ambapo alimaliza elimu yake ya msingi mwaka 2000. Kumaliza darasa la 7 alijiunga shule ya sekondari Dodoma mwaka 2001. MC Pilipili alikuwa na ndoto ya kuwa mwandishi wa habari, lakini alipokuwa sekondari ndoto ilibadilika baada ya ndoto ya uchekeshaji kujiinua ndani yake. Tangu hapo alipendelea masuala ya sanaa, hali iliyopelekea kipaji chake cha uchekeshaji kukua na hata kuanza kuwa mshereheshaji, yani MC, katika matukio mbalimbali kama vile birthday, harusi pamoja na vipaimara. Na baadaye alitunukiwa cheti cha Special Talents ama kipaji maalum alipohitimu kidato cha 4. MC Pilipili aliendelea na kazi ya ushereheshaji hata alipofika kuanza masomo ya kidato cha 5 na 6 katika shule ya sekondari Jubilee iliyopo mkoani Dodoma. Baada ya kuhitimu kidato cha 6, alipata nafasi ya kwenda kusomea ualimu katika chuo cha Ekenford kilichopo mkoani Tanga. Na mwaka 2009 alihitimu mafunzo yake ya ualimu chuoni na akapangiwa kufanya kazi mkoani Manyara. Vilevile mwaka 2013 tarehe 30 mwezi wa kwanza, MC Pilipili aliacha rasmi kazi yake ya ualimu na kujihusisha na kazi ya uchekeshaji na ushereheshaji, kazi ambayo ilimuingizia kipato kikubwa. MC Pilipili ameweza kufanya kazi ya uchekeshaji na ushereheshaji katika nchi mbalimbali kama vile Kenya, Rwanda, Uganda pamoja na Afrika Kusini, hali iliyomsaidia kujitangaza ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Na siku ya tarehe 16 mwezi wa 11 2025, safari yake ya maisha hapa duniani imefikia mwisho. MC Pilipili hatunaye tena, amefariki dunia. Mwenyezi Mungu ailaze roho ya marehemu mahali pema peponi. Hakika alifanya mambo mengi, lakini pia alikuwa na ndoto nyingi. MC Pilipili alifanya vitu vingi, lakini pia suala lake la ushereheshaji amejikuza na kujiinua kwa kiasi kikubwa sana hadi kufikia hatua ya kufungua ofisi yake. Lakini suala kubwa ambalo kila mmoja alikuwa analisifia sana kipindi cha uhai wake, MC Pilipili alikuwa ni mtu wa Mungu sana. Mara nyingi sana kabla hajaanza kazi yake ya ushereheshaji, ni lazima amtangulize Mungu ndipo aendelee na majukumu yake. Lakini pia tuliona alikuwa akitangaza matamasha ya kumsifu Mungu, matamasha ya kusifu na kuabudu, ambapo matamasha hayo watu walikuwa wanajumuika kwa ajili ya kufanya ibada. Unaweza ukaona ni mambo mengi sana mazuri ambayo MC Pilipili aliweza kuyafanya wakati wa uhai wake, lakini pia kifo chake kila mmoja amestuka. Watu wengi sana ambao wapo karibu na familia yake wameshangaa, kwani imekuwa ni kifo cha ghafla, kifo ambacho kimesababisha maumivu kwa watu wengi sana, kwa sababu mtu huyo huyo umezungumza naye kwenye simu, halafu baada ya muda unapata taarifa amefariki. Lazima utashtuka wewe kama mwanafamilia, lazima utapata mshtuko. Utashtuka wewe kama mwanafamilia, kiongozi, mtu wa karibu ambaye unamfahamu MC Pilipili, lazima utastuka. Kitu cha muhimu, tujitahidi sana kufanya ibada tuwapo kazini, tutembeapo, tuongeze ibada, kwa sababu hakuna mtu ajuaye kesho yake. Hakuna mtu ambaye anajua baadaye nini kitatokea, wala hakuna anayefahamu ni lini na wakati gani Mwenyezi Mungu atampenda zaidi na zaidi. Hakika Bwana ametoa na Bwana ametwaa, jina la Bwana lihimidiwe. Kwa taarifa mbalimbali usisahau kulike, kusubscribe, lakini pia kushare kwa marafiki. Dar es Salaam Tanzanite TV. Vile vile usiache kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zikufikie kwa wakati sahihi. Niliyekuletea historia hii ya marehemu MC Pilipili si mwingine bali ni mimi Ganji Mashaka.